Leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linazo taarifa mbili kubwa muhimu. Taarifa ya kwanza ni la tukio la mwanafunzi ambaye ana umri wa miaka 15 wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Morning Star amekutwa akiwa amefariki nyumbani kwao sehemu ya Doche iko kwenye kata ya Kishiri wilaya ya Nyamagana. Huyu mtoto wa kike alitoweka nyumbani kwao tarehe 25 mwezi wa 5 baada ya kutokea mtafaruku kati ya familia yake, yani baba yake na yeye mtoto. Kwa hiyo alitoa taarifa polisi, wakaanza kumtafuta, lakini siku zilivyokwenda na kumtafuta maeneo mbalimbali hakuweza kupatikana. Lakini jana wakiwa pale pale nyumbani walianza kusikia harufu mbaya kutoka kwenye sim tanki la maji lenye uwezo wa kuchukua maji zaidi ya lita 3500. Kwa hiyo waliamuru lisafishwe. Walipomwaga maji na kuanza kulisafisha, walibaini binti huyu akiwa ameshafariki ndani ya lile tenki la maji. Kwa hiyo uchunguzi juu ya kifo cha binti huyu ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Makalanga mwenye umri wa miaka 15, Mjita, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza sekondari ya Morning Star, unafanyika kwa kina ili tuweze kujua chanzo halisi cha kifo chake ni nini na mazingira ya kifo chake yalikuwaje. Lakini tukio la pili ni hili la kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza ambaye kimsingi wanaielewa sasa hii sera ya maboresho ya jeshi la polisi kwa kuushirikisha umma. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza chini ya kamisheni ya ushirikishaji wa umma katika kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kwa kutumia mfumo wa maboresho ambao uko ndani ya jeshi la polisi, kwa namna ya kipekee linatoa shukrani za dhati kwa wadau werevu. Hawa wanaitwa smart partners, wadau werevu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa masuala ya kiteknolojia. Wanataka jeshi la polisi wanaungana na wadau wengine, lakini na hii sera ya maboresho kwamba jeshi la polisi lifanye kazi zake kisasa. Miongoni mwa vitu ambavyo wamefikiri na wakaamua kuvileta katika jeshi la polisi ni pamoja na desktop computer 11, printer Epson 3, network switch 1, laptop computer 3. Haya yote yameletwa ili yasaidie kuboresha mfumo wa kanzidata ya rasilimali watu katika jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Askari tunatakiwa tujue wako wapi, wanafanya kazi gani, wana taaluma gani, wana uwezo gani, ili tuwapange askari kulingana na uwezo wao wa kazi na taaluma walizozisomea, yani weledi, professionalism. Huo ndio mtizamo wa maboresho wa jeshi la polisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.